Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Serikali ya Tanzania ipo mbioni kuanzisha sera ya taifa ya kinga ya jamii itakayokuwa na jukumu la kusimamia ustawi wa makundi yote katika jamii, ikiwemo pensheni ya uzeeni kwa watu wote pasipo kujali kama watu hao waliajiriwa. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Uchumi Dr. Servacius Likwelile amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa miaka 5 wa asasi inayojishughulisha na utafiti katika masuala ya kiuchumi na kijamii ESRF. Kwa mujibu wa Dr. Likwelile, kwa sasa serikali imeanza kutekeleza mradi mbalimbali ya kinga ya jamii kupitia utoaji wa ruzuku, pembejeo za kilimo, vyakula kwa wanafunzi wa shule za msingi, na kwamba kinga kamili ya jamii itakuja mara baada ya kuanzishwa kwa sera ya taifa ya ustawi wa jamii.
Serikali inatekeleza mipango mbalimbali kama vile watu, kama mnajua, mnasikia kuhusu TASAF, kama mnasikia kuhusu utoaji wa chakula kwa watoto wanaosoma, mnasikia kuhusu swala la utoaji wa ruzuku kwa ajili ya wakulima. Yote hiyo ni katika kinga ya jamii. Na sasa hivi serikali inachofanya inatengeneza national framework ya social protection. Inatengeneza mwongozo wa kitaifa kuhusu kinga ya jamii.
Tuendelee na Kurasa. Wito umetolewa kwa sekta zinazoendelea mbele zaidi kiuchumi kusaidia kuendeleza sekta ambazo bado hazijafikia katika kiwango cha kujiendeleza ili kuinua uchumi wa nchi. Akiongea wakati wa ufunguzi wa kituo cha huduma kwa wateja kampuni ya simu za mkononi Tigo kilichopo Mlimani City jijini Dar es Salaam, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Cyril Chami ametaka kampuni ya Tigo kuwa mfano wa kuanzisha kutekeleza wito huo.
Mtu anaweza akawa yuko kijijini kabisa, labda hana gari, lakini angalau Tigo anasikia. Sasa ile kuwa na Tigo ni very important kwa sababu anaweza akapiga simu akauliza bei ya mahindi shilingi ngapi mjini, akapewa. Anaweza akatumiwa pesa kule kijijini, pale atasafiri kwenda mpaka mji mdogo pale, atapata ile fedha yake na kadhalika. Kwa hiyo mkifanya vile kwa kuanzia bila kupata faida kubwa, as you go along, the economies of scale dictate that you will benefit in the long run. You will benefit. And I don't need to remind you that with the intense competition in your own sector of communication, then you need to do proactive measures to make sure that you still hold on to the lead that you are having right now.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyakazi wa kampuni ya Kichina inayojishughulisha na usambazaji wa marumaru yatokayo China iitwayo Sunda Tanzania Limited wamelalamikia tabia ya kampuni ya kigeni inayowekeza hapa nchini kuwanyanyasa wafanyakazi kwa kuwanyima haki zao za kiujira na huduma. Wakiongea na Kurasa mapema leo, wafanyakazi wa kampuni hiyo wamesema kuwa mapema leo wameamua kugoma kufanya kazi ili kushinikiza kusikilizwa, lakini hata hivyo bado wameendelea kupuuziwa.
Wafanyakazi wa kampuni leo wamegoma kata kata, haswa wale ambao wanaitwa leba. Mimi ni team leader ambao kuna watu wangu nyuma wanaongoza, lakini pia niko pamoja nao kwa sababu hela ninopata mimi kidogo siwezi kusema inanitosha, lakini wenzangu wa nyuma hali yao ni ngumu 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 ngumu. Kwa hiyo siwezi kuridhika kuona mwenzangu wa nyuma anasononeka. Wote kitu kimoja, kutetea maslahi ya wote. Kwa ujumla maslahi ni madogo, hayatutoshi.
Hela tunaolipwa ni ndogo ya kutwa. Kwa siku tunalipwa 3200. Na ile 3200 tunaolipwa, chakula kwa mama ntilie kimepanda sasa hivi sahani moja shilingi 1500. Na ukizingatia watu wengine tunakaa mbali, kuna wengine ndugu zangu hapa nakaa Mbagala, afadhali mimi nakaa Buguruni, lakini bado natumia usafiri. Na haya malalamiko tumeshawapelekea siku nyingi tu, lakini wakawa wanatuzungusha zungusha tu, wanatuzungusha zungusha. Alafu isitoshe mtu hata akiumia hapa kazini, kwa sababu kazi zetu mle ni za hatari za tiles. Mtu akiumia anapewa shilingi 10,000. Kwamba unapewa shilingi 10,000 kajitibie mwenyewe. Sasa ile shilingi 10,000 unayopewa ile haitoshi kwa maisha ya sasa hivi, hospitali kule na nini, wao wanakuwa hawana habari. Yaani wakishakupa 10,000 tu ndio yani kama washamaliza.
Jitihada za kuwatafuta wahusika ili kuuliza kile kinacholalamikiwa hazikufua dafu baada ya walinzi kusisitiza mlango ufungwe na wahusika kujificha ndani. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.